Lukanzu lwake lwa Mungu anatia hapa, anatosha viatu vya kimungu anatia hapa, anavula mavazi ya kimungu, anakubali kuya kama vile mtu simple mudunia kwa ajili ya faida ya wengine. Un simple homme. Il s'est dépouillé lui-même. Maandiko yanasema, alikusema kama Yesu kuko mwenye alimshurutisha, alivula ile kofia yeye peke, akashuka mpaka kushuka kuya kuitika kuzalika kama mwanadamu na kuishi kama mwanadamu, kukula kama mwanadamu, kulala kama mwanadamu. Maandiko yanasema siku ingine Yesu alifundisha mpaka akachoka, akaingia mmutumbu na analala na mchoko. Nani ataitika? Angalia maisha ya gouverneur, angalia maisha ya rais wa nchi. Kisha rais akishatoka kuchina nafika rais, kisha nataka kula rais akuye bulongo anze lima mashamba. Oye, kwa hiyo Yesu alivula ile mavazi yake yote tu tu tu, anasema mimi najinyenyekeza, naenda kwa ajili ya wokovu ya dunia, na akajishusha kabisa mpaka kushuka mpaka chini. Jiuliza Mungu wa mbinguni, kama banyembo batapataka bahati ya kupanda kumlima mpaka tufike kwenye Mungu anaeko anatupeleka. Mtu mmoja aliniuliza mtembo, anasema mchungaji, unaweza kuniambia koma uko na gérer hii gloire? Ha? Nakumbuka siku nyingine tulikuwa kwa mkutano, ni nani kiana wetu huyu leo aliita mkutano wa kuombea nchi, tulikuwa wachungaji watatu wenye tutafanya intervention VGH. Ni mara yangu ya kwanza kuona Butembo, kumbe Butembo kwa mubaki, eh? Ile VGH kayala batu ile manyumba wapi wapi, alafu mimi nilikuwa intervenant watatu, alafu ule mwanaume anasema, ah, papa, mimi nakujua, mimi nakujua, najua ni kwa mafundisho yako, nikikupeleka mbele itachana mimi naacha wengine mahubiri wa mbele wapite mbele, wewe utafunga. Alafu nikakuwa kufunga ile mkutano, mamilioni ya watu, alafu nasimama unaona mamilioni ya watu, alafu kisomo kikafundishiwa mpaka na mimi peke nikasema asante Mungu kwa kazi ya leo. Kisha ulishapanda unafika kule, alafu unashuka tena mpaka mumatope. Siku yenye Mungu atatufikisha kiwango ya kuanza kuleta mamaiti kustade, banaziombea na maiti na watu wanafufuka, eske tutavulaka biato kukuya tena makampani? C'est ça la question. Eske siku Mungu atakutosha hapa, anakupatisha 1 million de dollars, anakupatisha na manyumba muvile, eske utaitikaka tena kuya kuomba na sie hapa? Unaanza tafuta visomo vyenyewe vinakufanana, manake hiki chisomo hakikufanani tena, eh? Sie tunakuwa sasa baba bakule vya chini, unakuwa natusalimia na chongo ya vidole, ndio tusikupatishie sumu. Voyez? Comment Nyembo gère la gloire? Unafika kafasi na kila mtu anasema basi injili hii semeni itaenda. Mulita nani Nyembo? Lakini tunakutana tunasalimiana kama vile watu wengine.
Amen.
Tunakutana msoko na kula na chimua. L'humilité.